إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi al-ajilla. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na mlolongo ama mfuatano wa darasa zetu za lugha ya Kiarabu kupitia kitabu Silsilatu Durusi Lugha al-Arabiyyati li ghairi an-natiqina biha, tukiwa tumo ndani ya darsa ya nane. Nayo ni darsa pekee ambayo tumechukua malengo mbalimbali, malengo yanayofungamana na grama ya lugha ya Kiarabu. Lakini miongoni mwa malengo ambayo tumeyachukua kwenye darsa hii, kama nitavyokuja kuyabainisha kwa ufupi katika darsa hii ya nane, ikiwa tumeshaitimiza na kadhalika tumeikamilisha, labda nitoe tu ule mukhtasar au khulaswa, ufupi wa darsa hii ya nane, nikiwakumbusha kwamba darsa ya nane tulikuwa tumechukua malengo makuu matano. Lengo la kwanza tulikuwa tumechukua ismul isharati alladhi lahu badal, na tumeelezea kwa urefu na upana, ataelewa ameelewa, na kadhalika asielewa tunamwomba Allah jalla wa ala azidi kumpa fahamu zilizokuwa nzuri zenye kumpelekea pazuri na zenye kumpelekea mahala pa kuielewa dini yake. Tukasema ismu al-ishara alladhi lahu badal, jina la ishara, jina la kuashiria ambalo lina badal. Yani tukisema kwamba jina hili la ismu ishara kuna na jina mbadala linalokuja badala yake. Yani baada ya ismu ishara kuna kuja jina lingine ambalo linakuja badala ya ismu ishara. Jina hilo Kiarabu linakaa nafasi ya ismu ishara. Narudia tena, jina hilo Kiarabu linakaa nafasi ya ismu al-ishara. Kwa hiyo kinachotakiwa yule paza au describer au analyzer atayekuwa anaelezea au anafafanua au anairabia. Nikisema paza nakusudia yule al-mu'rib anairabia, au kwa tunaweza tukasema anayeweka wazi mwisho wa neno unakuwaje. Basi lazima lengo hili awe alitaje na ajue kwamba jina hili hapa lilipokuja limekuja irabu yake linashika nafasi ya jina gani. Kwa hiyo yote atakayekuwa yeye ni al-mu'rib paza au atakayekuwa yeye ni mfafanuzi analyzer au describer, yeye anakuwa ni mwangalifu zaidi katika yale ambayo anayozungumza, na ndivyo anavyotakiwa awe mtu katika lugha ya Kiarabu ili aweze kuyapatiliza maneno yaliyokuja katika wahai, katika Qur'an na katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo jina hili linapatiwa irabu ya jina lililokuwa nyuma yake. Tukatoa kama vile kusema dhalikal kitabu, neno alkitabu ni badali ya jina dhalika. Hadhal kitabu, neno alkitabu ni badali ya jina hadha. Kadhalika tilkal mar'atu, tilkal bintu. Tukasema miongoni mwa ishara za kuweza kulijua jina hili kwamba ni badali katika sehemu hii ya ishara ni kwamba ni lazima jina la pili lililokuja liwe lina umaarifa kama ile hadha yenyewe, na umaarifa wake utakuja kwa kuliwekea al lile jina, kuiweka al pale baada ya ismu ishara, jina linalokuja liwe na al. Lisipokuwa na al, basi hatuwezi kuhukumu kwamba hiyo ni badal, itakuwa ni kitu kingine. Kwa mfano Allah jalla wa ala ndani ya Qur'an anasema inna hadhihi tadhkiratun, inna hadhihi tadhkiratun. Allah jalla wa ala anayasema hayo katika asuratu Al-Muzammil, inna hadhihi tadhkiratun, hakika huu ni utajo. Inna hadhihi tadhkira. Kwa hiyo mtu aliyesoma mlango huu na aliyesoma sehemu hii anaweza akasema hii tadhkira hapa ni badal, kumbe sio badal. Kwa nini? Kwa sababu iko kinyume na hadhihi. Hadhihi ni maarifa, hadhihi ni definite, na tadhkira hapo ilipokuja ni indefinite, ni nakira. Kwa hiyo haiwezi ikawa tadhkira ni badali ya hadhihi, bali hii itakuwa ni mubtada, ni khabar ya Inna katika irabu tutakuja kuangalia mbele insha Allah. Tadhkira hapo ilipo ni khabar ya inna, na hadhi hapo ilipo irabu yake ni nyingine kando kabisa, imekaa sehemu ya kunasibishwa, fi mahali nasbi inna hadhihi, fi mahali nasbi ismu inna, limekaa hadhihi sehemu ya kunasibishwa ismu inna. Kwa hiyo hiyo hadhihi hapo ni ismu inna na tadhkiratu ni khabaru inna. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Hiyo ismu ishara iliyokuja kwenye hadhihi, jina la pili yake sio badali yake. Kwa hiyo hii ni tambihi na hili ni angalizo watu walielewe. Lau kama ingekuja hivi inna hadhihi atadhkirata, ingekuwa hivyo irabu inna hadhihi tadhkirata, kwa hiyo kunahitajika habari yake. Inna hadhihi atadhkirata, kunahitajika habari yake, kunahitajika hapa kwa sababu ishakuja tayari kuwa ni badal kwa hali iliyoingia hapo ni maarifa, kwa maana inaandamana na hiyo hadhihi. Huu ni mwongozo tu nakupa ili ujue. Kwa hiyo katika mambo tuliyosoma, tumesoma ismul isharati alladhi lahu badal, lakini pia tukasoma jina ambalo mwisho linaishiwa na alif, ima ya kunyoka au alif ya kupinda kama ya. Jina hilo linaitwa kwa lugha ya Kiarabu au kwa lugha ya Kigrama linaitwa alismul maksur au ismul maksur, jina lililokuwa maksur ambalo mwisho linaitwa linaishiwa na alif, kama vile Mustafa, Musa, Isa, Asa, Murtada. Hilo linaitwa ismu maksur, mwisho limeishiwa na alif. Lakini likiishiwa na ya, qadhi, alqadhi, albani, annaji na kuendelea, hiyo itakuwa sio ismu maksur, itakuwa ni ismu manqus, nayo itakuja katika maeneo yake. Kwa hiyo zingatia hivyo. Lakini pia tumesoma herufi ya jari ambayo ni lam na kadhalika. Tumesoma khalfa na amam, tumesoma dharfu makan, dharfu makan ambazo huwa zinanasibishwa zenyewe na zinapokaa inakaa katika hali ya kuwa ni mudhaf na kinachokuja baada yake kinakuwa ni mudhafun ilaihi. Na pia tukasoma kitendo jalasa, tukakisoma kitendo jalasa na tukatoa mwongozo namna ya kuyaendea haya malengo ambayo tumeyadokeza na tumeyaeleza kwa ufupi na muktasar. Haya ndiyo yale ambayo tumeyachukua kwenye darasa hii ya 8. As'alullah al-karim rabb al-arsh al-azim an yatawallaka fi dunya wal akhirah wa an yaj'alaka mubarakan fima aina kunta. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.